Basi leo Bwana nataka tuongelee kichwa hiki kinasema hivi: hata katika neema kuna gharama. Hata katika neema kuna gharama. Na Yesu aligharamia tukapata neema, sisi tukaipata kana kwamba ni bure, lakini yupo yeye tunayemwita Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye aliyoigharamia akatuachia tukaipokea bure kwa kanuni ndogo isiyo na maumivu. Baada ya kuipokea katika safari ya neema tuliyoipokea, tunapoendelea kuna gharama, lakini haiwezi kuwiana na gharama aliyoitoa Yesu ili tukaipata neema. Ni gharama iliyo ya tabia ya kibinadamu kabisa, au kawaida ya binadamu kabisa, ambayo haitoi damu. Ndio mnenaji mmoja ni Yakobo nadhani anayesema mmepigana vita hata hamjapigana hata kumwaga si nyepesi. Yesu alipigana hata akaimwaga, lakini ya kwetu mpaka sasa hatujapigana hata kumwaga. Kuna gharama katika neema tuliyoipata, lakini iliyo ya kawaida kibinadamu kabisa. Aliyoipata Yesu wakati amevaa mwili wa kibinadamu haikufanana kabisa na kawaida ya wanadamu. Ilikuwa kubwa kupita kawaida ya wanadamu, lakini mwanadamu Yesu aliikabili, lakini ndani yake kulikuwa na uungu uliomtia nguvu akasimama kuiweza. Haleluya! Sasa wimbo tuliokuwa tunaimba tunamalizia hapa, nadhani ndiye aliuanzisha mama mchungaji. Unasifu matendo makubwa, lakini ni waku abudu. Hebu nikumbushe yule aliyekuja kuimbisha akiwa huko huko aimbe mmoja kale kabeti kinakoanzia.
Mwaminifu Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu, Mfalme mwema, mwaminifu.
Unaona utamu huo, lakini umepita kwenye majaribu alafu ukakutana na mkono wa Bwana, utauona, utanena na kunena kwa lugha. Lakini kama wa kidini dini, hayo yote utaona ni kama wimbo unapita, lakini umepitia, si mchezo. Basi mama mchungaji, umelenga sifa za huyu asiyeshindwa, umetuanzishia. Lakini asubuhi tulikuwa na somo lilo hilo ambalo Mungu alijionyesha hashindwi kwa watu wake akina kwa Danieli, pamoja na hila zilizofanyika ili kumwangamiza, kwa kuwa alikuwa anatukuka katikati ya hao.
Mpaka mfalme akaazimu kwamba naweka watatu, tutakuwa watatu hapa juu. Lakini Daniel akaazimiwa kuwa wa pili kwa mfalme, na watu wengine wakaitambua, wakahisihisi kwamba hapa katika watatu lazima Daniel ni mmoja wao pale juu. Ili sasa sisi tupate pale kuwa juu, lazima tumuue, tuone mambo yake kama yataenda. Wakatengeneza hila. Ndio somo la asubuhi, si ubiri hii, lakini linafanana kabisa na kitabu hicho hicho, na mimi nilipata somo humo humo. Twende katika Daniel. Amen. Hebu tusome katika sura ya 3 ya Daniel, mstari wa 24 na wa 28 tu, ila umuhimu upo kwenye 28, ndipo tutalongalonga sana. Kwa wale wasiojua kulongalonga ni kusema, kusema sema sana. Kwa lugha si wenyeji wa hapa tunasema tuilonga au kulongana. Tutaongea, Mungu ataenda kuongea pamoja na sisi. Tumefika hapo, weka macho, twende tusome 24 na mpaka 28, mstari minne, mitatu na kitu hapo, minne. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme, kama ulivyosema ndivyo hivyo, tuliwafunga watatu tukawatupa katika moto. Akajibu, nani akajibu? Mfalme manake. Akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, sio kama tulivyowafunga, wamefunguliwa. Haleluya. Tumeimba Mungu asiye shindwa. Wanadamu wamenywinga, wamewakomoa, lakini Yesu Bwana amefanya nini? Kwake hakuna lisilowezekana. Wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara. Anaona hivyo mfalme. Na sura yake yule wa nne ni, nilikuwa najiuliza huyo wa nne kama mwana wa miungu, mbona mimi nimesoma Biblia hii sijawahi kusikia kuna miungu iliyokuwa na mtoto? Yeye alijueje kwamba ni mwana wa miungu huyu mfalme Mfilisti? Lakini ule sio Mfilisti wa jina Filisti, Mfilisti ni mpagani. Alijuaje? Je, kwao Babeli kulikuwa na miungu inayozaa watoto, inakuwa na watoto mpaka aseme huyo aliyeonekana sio wa kawaida, ni mwana wa miungu? Hapo na wewe endelea kuwaza mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akakaribia akaukaribia mdomo wa ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi. Ona hapa naweka kiunganishi au kifumishi chenye kuashiria upendo, lakini alifanya ukatili kule nyuma. Ni nini kimemgeuza? Alichokiona kwenye moto. Watumishi wa Mungu aliye juu. Yeye aliamrisha kwa Mungu aliye chini. Sasa ametambua kumbe kweli kuna Mungu aliye juu. Ni nani amemwambia kwamba Daniel, Mungu wao yuko juu wakati wa yeye yuko chini? Ni ufunuo. Mungu anaweza akatumia hata punda kuhubiri. Tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, sio katika ile tanuru, katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali, vyeo, wenye vyeo hao katika nchi, na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja. Wakawaona watu hawa ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Kweli waliwasogelea wakawanusa, au ni mambo yaliyojiri katika ufahamu? Haikuwapata hata kidogo. Tumesema Mungu asiye shindwa. Mungu hajishindii mwenyewe. Mungu ni mshindi tangu kuanzishwa kwake. Sija alianzishwaga lini hatujuagi. Ila kwa nini tunamuita mshindi wakati yeye hana wa kushindana? Ni kwa sababu ya watu walio upande wake wanapofanyiwa kinyume na yule adui ambaye hana kibali cha msamaha, amehukumiwa kunyongwa jehanamu, ambayo ametupwa huko. Kwa hiyo ule ushawishi aliofanya mbinguni anaendelea kuufanya na duniani, ili aendelee kuwa na wafuasi wengi, kama alivyotoka na theluthi moja ya malaika wa mbinguni, theluthi moja. Mungu akabaki na theluthi mbili. Theluthi moja akaondoka nayo Ibilisi, amewashawishi kwa kupindua ufalme wa mbinguni, akatupwa pamoja na wao huku hajatosheka. Kwa kuwa Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba atawapa uzao ambao hautahesabika kama mchanga wa bahari. Ibrahim, toka nje, yeye angalia juu, unaweza kuzihesabu nyota? Akaangalia akaona haiwezekani. Akasema kama umeshindwa no, basi kahesabu mchanga. Akaona wenyewe ufuoni mwa bahari mchanga huwezi kuhesabu. Akasema ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Hello. Akimaanisha sio wale waliotoka kwake tu, kama vile Isaka, Yakobo na wale wakina nani wale wazee wetu kumi na ngapi? 12 wale na wale 70 walioteremkia Misri wakazaliana waka. Hakumaanisha hao tu, maana wale wanahesabika. Alimaanisha na walioko Iringa tuliojaa leo kanisani hapa ni uzao wa Ibrahim, mtumishi wa Mungu aliye hai, alimwahidi. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kufanya vita na uzao unaoitwa wa Ibrahim, wenye kumiliki na kuzirithi ahadi ambazo Mungu amemwahidi Ibrahim, ili wasikose na mbingu wasiende. Anafanya kuwashawishi kwa kutumia hila. Wasiokoka anawakamata kinguvu, wapende wasipende, na kamata tu, watatumika tu. Ndio maana vitoto vijaokoka vinapandikizwa uchawi, vinakuwa vinajua ndio staili ya kuishi, kumbe amewapotosha. Wakubwa akitaka kula kitoleo kitoweo, hicho hicho kitoleo, kitoweo, kitoleo, kitoweo. Hakuna kujinusuru. Ana maagent, watumishi wake ambao amekwisha kuwateka, amewapa vipawa vya kutenda kazi duniani. Kama Mungu anavyowapa vipawa Wamchao na wampendao kwa ajili ya kutikisa ulimwengu wa giza. Ndivyo hivyo hivyo na wale wamepewa na uwezo na nguvu za kutikisa dunia mpaka kwa wateule. Mungu alipoona na wateule nitawakosa, akamleta Yesu aje atupe nguvu za kushinda. Ndio maana hata wakija wanashindwa. Halo, wanashindwa. Wale ni maagenti wa Ibilisi anaowatumia kuwafanya watu waende wapi? Jehanamu. Ndio maana utaona msambao ni mkubwa. Sisi tunapokazana kuwafanya watu waje kwa Yesu, kuna watu wanawafanya watu waende kwa waganga wa kienyeji, waende kwa wachawi, waende kwenye hiki. Halali ni pilika pilika. Sasa kwetu kuna mkono ulio hodari ambao ndio Mungu, na kwa majeshi ya upande wa pili kuna mkono ulio weakness au dhaifu ambao ni wa shetani. Kwa hiyo hii mikono, shetani anapowawezesha watu wake watushambulie, kuna mkono wa pili unatuwezesha tuwashinde. Haleluya! Ndio maana tunasema Mungu ni mshindi, lakini yeye hashindani na yoyote, ila ni kwa ajili ya wateule sisi tulioko duniani ambao hatuogopi, tunatembea kifua mbele. Sasa sijui kifua mbele ndio nini, naonaga anasema hivi manake kwa kujiamini, si ndio? Lakini tu uwe umesimama kikweli kweli. Halo. Hata alipokuwa anashuhudia ushuhuda wake Simon ameutumia mama na mimi nautumia. Akasema alitaka nibadilishe jina. Swali, hakutuambia ni jina gani alitaka abadilishe. Sisi hatuiti mama marehemu. Ne? Naam. Mwili unakufa ndio unaitwa marehemu. Yeye anakuwa wapi? Eh? Inategemeana. Asili yake ni wapi? Anayetakiwa aondoke. Sasa sema kiroho, usiseme kwa kujihami. Anakuwa Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni usemi amesema kama mwanadamu aliyeko duniani. Ndio hatua tunazozitembea. Ukifa wenzio watakuita marehemu, tena marehemu wa ajali. Ndio maana watu tunasema hakuna kitakachofanyika chini ya jua kama Mungu haja sign. Ukiangalia story yake ilitakiwa akufe, lakini ilikuwa sio wakati wa, ilikuwa kama Daniel walivyomtendea hila, wamekaa wamejadili leo asitoke hapo kwenye tela, tunambana kwenye site. Akitoka pale anafikiri imeisha, anadakwa, anapelekwa ndani, gari imekanyaga. Sasa na wakikanyaga wanadamu kama wamekaa kikao, hufi. Sasa huwa wanakuchukua, inaonekana gari limekanyaga lakini hujakanyagwa. Sasa kwa mteule, kwa sababu hawezi kuchukua ile gari, ni mazingaombwe, haiwezi kukanyaga, ila tu alichokipata kwamba ana maumivu ni kuonyesha shetani amepita hapa. Halo, shetani kapita hapa. Ushindi ni kwa Yesu, kwa Bwana. Haleluya. Lakini niwaambia siku za nyuma, hata nikiitwa maiti huku mkalia maiti yaliyokanyagwa na gari, lakini kama Mungu amesaini, mimi sipo kwenye maiti yaliyokanyagwa na gari, nipo mahali pazuri pa kifuani pa nani? Pa Ibrahim. Nafarijika, naanza kuwafikiri nyie, kwa sababu naenda na akili zote, naanza kuwafikiri nyie, wenyewe mwenyewe yule.
Nitamkumbuka na mke wangu nimemwacha, sijui ataendelea au kwa sababu mimi nimeondoka ataacha. Na huwezi kusema Mungu msaidie, kule hawaruhusiwi kuombea walioko duniani. Amemaliza mwendo. Yeye anatakiwa astarehe, asiwaze ya huku. Kwanza utakapoona ile mandhari ya mbinguni unasahau ya huku. Hata ulioacha unasahau, hata uliowapenda umesahau. Unafarijiwa kwa mema. Kwa hiyo kufa sio hasara. Kufa ni halo. Nilifikia mstari wa ngapi? Nikumbushe. Haya. Niliacha mstari ambao nilisema ndio tutakaa sana, ambao wa 28. Sikiliza sasa huyu mfalme alichokisema. Nebukadneza akasema, na ahimidiwe. Haleluya. Sio Mungu wake. Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego na Abednego. Hivyo hivyo. Aliyemtuma malaika, lakini kula alisema mwana wake akawaokoa watumishi wake wanaomtumainia. Kumbe kuna wasio hawaokoi. Huo ujumbe wa Nebukadneza, anawaokoa wanaomtumainia, wana matumaini. Wakaligeuza hao wanaomtumainia. Ona sifa hiyo, anatoa mfalme, sio Mungu. Ni nani? Mfalme. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu. Wameitoa miili yao kujitoa au kujiumiza. Unajua kwa Kiswahili sio tamu sana. Kwa Kizungu ningesemaje? Wamefanya nini? Linaleta maana. Je, kwa Kiswahili wamejitoa inaleta maana sana? Tutafute Kiswahili cha kuleta maana kama Kizungu. Wakajidhabihu. Hilo la kiroho linakuja vizuri. Kiswahili cha kawaida, wamejichukia, kujitoa mwanga. Yes, Kiswahili hicho. Wamejitoa mwanga. Muhanga. Mwanga, mwanga. Muhanga. Wamejitoa muhanga. Kwanza wamefarakana na neno la nani? Yeye amesema wakageuza, yani wakalifanya sio kitu. Wakawa tayari mili yao kufanywa chochote. Si aliwatisha kwamba msipobadilika nawatia kwenye moto sasa hivi, chocheni mara saba. Lakini wakawa tayari. Na neno tamu, wakawa tayari. Mfalme anashuhudia, wakajitoa mili yao kuwa sadaka ya manukato mbele za Mungu. Andika na hilo andiko, Warumi 12:1. Na Yesu anarudia huku kupitia Paulo, tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye. Tusome hiyo. Mimi sisomi, soma mmoja.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Na wasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Bwana Yesu apewe sifa. Japo manabii wengi walikuwa wachache walikuwa wametumia ile andiko kuwarubuni wanawake. Sawa na ile andiko lingine linasema sisi tumewapandia ya rohoni, nyinyi si vema kutupa ya mwilini. Kitu kama hicho, ina sentensi inasema hivyo. Anasema sasa sisi tumewahubiri mambo ya rohoni, sasa na wewe toa sadaka utupe vya mwili. Mwili umefikiri ni hii? Akasema mimi mwenzangu nimeshamaliza, nimetoa malimbuko kwa kuhani. Nini? Ametumia andiko, ameigeuza tu. Sasa hali kadhalika na hii, toeni miili yenu. Sasa linawalenga wachache, maanake kwenye waumini wapo mchanganyiko, lakini ni wale wahuni wa Injili. Tuachane na hao, lakini tujilenge sisi kujitoa miili yetu kuwa dhabihu yenye kumpendeza Mungu. Kivipi? Kwa kuja kanisani? Utasikia no. Kwa kufanya nini? Kujitoa miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Kuitoa miili, sisi tutabaki na nini? Kanisa sema toeni miili, roho zenu, ndio ibada yenye maana, maana roho ndio zinaenda mbinguni. Lakini itoeni miili kwa sababu nini? Analenga roho na mwili vinapingana, havitaki kufanya yale mapenzi yanayokusudiwa na roho. Mwili unakataa kwa sababu na wenyewe una mapenzi yake. Ndio maana ashukuru sasa na roho, kwa sababu roho imeumbwa kwa ajili ya kumcha Mungu. Na ukisha kuja kanisani, manake roho umeletwa na roho inakuja kumwabudu Mungu, lakini mwili una majukumu umekupangia. Ukitoka kwanza unachelewa. Sasa utakiwa uende kusuka, uende kwa msiba, hapo mwili unaongea. Toka, utakaa mpaka mwisho, mpaka nini? Baada yenyewe mahubiri yameanza saa 6. Wakamaliza saa 8, tena leo saa 9 kwa sababu na ujumbe mrefu. Halo. Kuitoa ni kuisurutisha, ipende isipende, iende ifanye. Imradi ni agizo la Mungu linatakiwa lifanyike, lifanyike tu bila utapata faida gani? Kuna kujitoa kwingi. Kama vile tunasema kuna ulimwengu wa giza, kuna wanaojitoa kwa ajili ya kukabiliana na ulimwengu wa nuru, lakini wao upande wa giza. Amejitoa, amejidhabihu. Lakini yeye anatuambia tujitoe, ndio sadaka yenye maana. Hebu tuongezee na sura ya 6 hiyo hiyo Warumi, mstari wa 11, unasoma huo wa 11 alafu unaruka unasoma na wa 13. Rudia tena. Nenda wa 13.
Yote haya maneno yanaonyesha kujitoa, kujitoa. Tusitoe viungo vyetu kuwa vya dhuluma katika dhambi. Tutoe viungo vyetu vikatende haki kwa Mungu. Kwa hiyo viungo vinatumika sana kumfanya Mungu akasirike na kumfanya Mungu afurahi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuona wenzetu wakajitoa miili yao ifanyiwe chochote na mfalme, lakini hawakubali. Ukisoma ile sura ya 3 hiyo hiyo Danieli mstari wa 17, uanzie mstari wa 18, wa 16 mpaka wa 18. Soma mmoja hapo tuone majibu ya vijana hao walivyomjibu mfalme.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hakuna haja ya kutujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ni mfalme huyo anajibiwa kwa sababu aliwapa nafasi nyingine, maana alisikia mashtaka, wamewastaki kwamba wamevunja amri yako, hawasujudu filimbi na zeze na nini zinavyopigwa, hawaanguki wakasujudu hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sasa inawezekanaje? Hebu nihakikishe mwenyewe. Haya, Daniel na Shadraka, njooni wote watatu. Nimesikia habari zenu, mmenidharau, hamtaki kusujudia Mungu wangu niliyomsimamisha wa dhahabu tena. Hizi habari za kweli au wamewazingizia? Lakini nataka sasa nihakikishe mwenyewe. Sasa naweka amri tena, mtakaposikia zeze, filimbi na nini vyote vile wanavyovitajaga vikipigwa, msujudu. Mkisujudu ni vema, msipo, hey, nitawachoma sasa hii kwenye moto. Ndio kutokana na hilo agizo ndio wanajibu huo mistari mitatu tuliyosema. Wanasema hatuna haja ya kusema nawe neno lolote, tumekataa. Tena usijisumbue kutupa hiyo nafasi. Hatuwezi kusujudu miungu mingine, sisi tunayo Mungu na tunajua huyu Mungu tunayomtumikia. Kile unachotegemea wewe, mkono wako wenye nguvu, yani maskari mabao wako watakao kuja kutudaka na kutufunga, atatuokoa na hao. Moja, mbili, na huo moto unaofikiri utatumaliza, Mungu aweza kutuokoa. Hata hivyo hatukubali. Yani maana hata hivyo pale ni fumbo. Hata asipotokeza tupo tayari kufa. Ndio maana mfalme hapa anasema wakajitoa miili yao kwa ajili ya Mungu wanaomtumainia. Haleluya. Sasa hilo ndio funzo kubwa hapo. Wametishwa na wamejibu kabla hajatoa hedi ya go. Haya tupige, wakamkata juu kwa juu. Hakuna haja, usisumbuke, usiwasumbue, hatuwezi, tunaye Mungu. Sasa uokovu tulionao itakiwa zaidi ya hawa, kwa sababu sisi tuna neema zaidi ya halo, tuwe zaidi ya hawa. Misimamo. Nilikuwa nikakumbuka hata ka Yusufu kaka ugenini, nchi ya hata Mungu ameisahau Afrika huko, lakini kanasema nifanyeje uovu nikamkose Bwana ambao nimemwacha Israeli, lakini anajua yuko pamoja na yuko. Halo. Kuna sehemu nyingine anasema Mungu. Alafu yule wa Misri Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu aliyetoka gerezani, kama huyu mwenye roho bora ya miungu inakaa ndani yake. Alafu miungu hiyo haina kikao na wanadamu, anamsifia kwa ubora na uthabiti. Sasa malaika wanatamani wachungulie sisi tunapotamba na huyo, lakini tumelegea.
Halo, hata tufurahii. Sijui kama malaika wanapenda tena wachungulie. Havifanyiki vile ambavyo vilikuwa vinawavutia waone, lakini kuna watu wamefanya. Nimekumbuka kuna watu wamefanya, Mungu akajivunia. Niliwaambia siku moja, jamaa amemwamini Mungu wake, yupo Dodoma hapo, anataka kwenda Mwanza, ila simtaji, lakini ushuhuda ule ni wa kweli, na ndani nilikuwa nakishuhudia wakati anaongea, unaona ukimungu Mungu unatembea. Anasema anafika, zilikuwa wakati wa treni zile zinafurika watu kupata tiketi, labda uwahi siku tatu nne nyuma ndio upate ya kusafiri leo, lakini ya papo kwa papo ilikuwa kazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanalala station wanasubiri wapate, lakini yeye kwa sababu alikuwa anaenda kwa semina, si kwa mkutano, akasema ni mtoto wa mfalme nikose, na Mungu uko, na tiketi najua zipo kwa sababu ya kurusha magendo. Pana Mungu upo, utanipatia tiketi. Ameisemesha mwenyewe, amefunga safari, anaenda kwa station master kuchukua, anaona wenzio wamerudishwa, hakuna tiketi, zimeisha. Lakini akaenda tu, fika dirishani, akatoa hela yake ya nauli kamili, akampa, nipe tiketi. Sio naomba tiketi, nipe tiketi. Jamaa akamwangalia usoni, ajibu kwamba zimeisha. Akapokea ile hela, akaiweka mezani, akainama, akaivuta tiketi, akamkabidhi, ageuza, akaendelea. Hakuna cha asante, ni mali ya baba yangu hii. Halo, unafikiri malaika atamani aangalie kinachoendelea? Halo, anatamani aangalie kinachoendelea. Sio aliyefanya wa Marekani kwa sababu wana hela sana. Hapa hapa Tanzania, kwa sababu nimetaja Dodoma ni hapa Tanzania na Mwanza ni hapa hapa Tanzania. Anasafiri kwenda tena. Aliendelea, alitoa ushuhuda mwingine, alienda kuomba kibali cha mkutano. Sasa anayetoa kibali anasimama kwenye dini yake, yeye hakuwa Mkristo, akawa dini ile nyingine. Mkutano, hapana, siwezi kutoa kibali cha mkutano hapa, labda uje kesho. Anakwenda kesho, anatoa, yani anampiga na dada. Akasema siji tena kuchukua kibali, kwa kuwa kinachokusumbua hapa ni dini, sio serikali imekutuma, ni udini ndio unanizuia kwa makusudi, kwa sababu sio dini yako. Sasa kuanzia leo nakufuta kazi. Akachukua kabibia yake akaenda nako, akajiendea zake. Sasa akacheka kisanifu, kusanifu. Maana walokola na akili. Anashangaa hata wiki haikupita, amepata mafojali, yamefojiwa huko kuonekana ni yeye, wakamwambatanisha na barua ya kufukuza kazi. Anamtafuta mlokola aliyemlaani, atamuona wapi? Kwa hiyo ni watu waliofanya hapa Tanzania, sio Marekani. Hapa hapa. Hapa wengine wanasema na wewe ulifanya nini? Yaani mimi. Haleluya. Maana tunapohubiri sasa, na wewe nikijitolea mfano mwenyewe nitakuwa najitukuza kwenu, nitoe ya wengine. Halo. Hapana, nimewashuhudia mengi tu niliyokuwa yametokea kwangu mwenyewe, nimewashuhudia mengi tu kwa sababu mara nyingi ninapewa nafasi ya kusimama, nimeshuhudia mengi tu. Kwa hiyo nasemaga nina uhakika wa Mungu nao mhubiri. Kila ninachokifanya nina uhakika Mungu yuko. Na anapowaambia kufa siogopi, sio kwamba nafanya mizaha.
Kwa kuwa najua hakuna cha kuniua kama Mungu haja sana. Hata wachawi wakajipange, waje wasote, hawatanipata. Na atakaye kuja, maana wanasemaga wapo wanatutembeleaga huko, atakaye kuja ajue kila siku atakuwa anakaa chooni na analala kule. We njoo uone. Hello. Anasema naona ameogopa na kita wasiende. Nina uhakika kama niweza kusimama kwenye majukwaa nikasema kama kuna mchawi aje aloge, nalala chumba kile pale, mtembeleeni. Na waligwaya upo kijijini, kwa kijijini si unajua wachawi ni wengi, na najua hawawezi, njoo, hawawezi mpaka Mungu aruhusu. Kama nilivyowaambia siku nyingine, Mungu na wasemaga wachawi, lakini sijawahi kuwaona wanavyo niga. Ingalau siku moja ninigwe niwe najua adha. Nawaambia kwamba Mungu aliruhusu nikanigwa. Nilipoanza kulalamika, kwa nini umeruhusu hili linipate huko? Nikakumbuka uliomba. Kwa hiyo huwa wananigwa hivyo. Kumbe wanakaribiaga kufa kabisa. Kwa hiyo Mungu yuko upande wetu, ila tu kujidhabihu ndio ni kazi, inatunyima fursa ya kupata mengi. Lakini kwa zamani hizi na wokovu unavyozidi kwenda chini, yani malaika mbinguni walitegemea wokovu utakuwa ukienda juu, kila siku unaongezeka kwa mtu, lakini matokeo vita ni kali, na sisi kwa sababu tumeweka uvivu tunazidi kunywea badala ya kutanuka. Halo, kwa siku hizi ni rahisi sisi kujitoa miili yetu kujidhabihu kwa shetani kuliko kujidhabihu kwa 100% kwa Mungu. Nini? Ni mapambano, na kwa kuwa ni nyakati za kumalizia zenye vita kali, tunashindwa kujidhabihu. Halo. Na kizazi kinachofuata baada ya sisi ndio mambo magumu zaidi. Huwa nafikiri hivi tutakirithishaje injili yenye nguvu na uhai inayoweza kutawanya kundi la ibilisi likatawanyika mpaka wakapoteana. Siku moja alikuwa anashuhudia mhubiri mmoja ambao ameshatangulia kwa Bwana kupumzika. Anasema wakati wapo kwenye kikosi cha uchawi, walivyokuwa wamevamia kwa mchungaji na familia yake ili kufanya, japo walikuwa wanashindwa kumpata. Sasa wamekaa wanazunguka pale na hivi na hivi ili waweze kupata miundombinu ya kuingia katika hali ya kushindwa. Anasema alisikia na wao wengine wakasikia kundi lao kama mtu amegonga kengele. Yeye kwa sababu ni mkuu wa kikosi akawaambia, mnasikia hiyo ni hatari. Kiliponyamaza kile kikengele kukatokea kama radi. Yaani wale watu walijikuta kila mmoja ameondoka vyake, ametokeje pale hawaelewi, ila wakajistuka kila mtu anaenda kwake katika njia ya kwenda kwake, amefikaje huko haelewi. Halo, hao wamekaa, wamejadili, wameenda, wametafuta, wamemshindwa, lakini katika ile hali ya kuendelea kutafuta ili waingie, wakakutana na hicho kitu. Mungu ndio maana anasema ni Mungu asiyeshindwa. Lakini kuilipa gharama tunazokutana nazo ndio inatutatanisha.
Kama hawa wakakubali miili yao iteketee moto, lakini wasimsujudie yule Mungu aliyesimamishwa katika zile wilaya. Je, sisi tumekubali mara ngapi tukasaliti mambo tunayoyajua kabisa kwamba haya Mungu hapendi, haya hapendi, na tunajua kabisa, lakini kwa sababu ya vitisho vilivyoko mbele tunasujudu. Hasa niseme na wanangu wanaomaliza vyuo vikuu, wale ndio wapo kwenye target kubwa kuliko sisi wakina Yembelele huko, kwa sababu wale wanatembea na zile bahasha kutafuta nini? Kazi. Wawe wa kike, wawe wa kiume. Ukimpata mwenye ofisi ni wa kike, anakuangalia wewe ni wa namna gani, kwa sababu wengi ni, utaona wengi ni wale wanaitwa wamama single mother, lakini wamekalia ofisi, wanataka kujinasi kijana pale. Kazi ipo, lakini nini? Lakini nini? Kwa wakike utasikia kazi ipo, wewe hutakiwi kuhangaika hivyo ulivyo, utakiwi. Na hapa kazi ipo, unatanua masikio, sitaki kuhangaika, kinachotakiwa nifanye nini? Unaanza kutengeneza mazingira mwenye huyu anataka nini. Halo, nilikuwa tuko kwenye shule moja ya kikubwa ambayo tunaisoma hivi, mimi nasoma hapa. Sasa yule mwalimu wetu ni mzee kidogo, mzee, mimi ni mzee, lakini yeye atakuwa anacheza na 70 na 70 na kitu kule, 75. Angekuwa na mimi basi mimi ni kijana nikiwa pamoja na mtoto wake, lakini yuko kule. Sasa nilishangazwa na kitu kimoja. Kuna binti ambayo tunasoma naye akawa anatumia neno mrembo. Sasa mrembo, mrembo. Sasa napolitaja ile urembo na nikimwangalia naona kama anamaanisha. Wazee wenyewe ni wa upande wa ule wa pili. Sasa akitaka amfanyie vizuri zaidi, maanake mrembo lile jina limkolee kichwani, aelewe anamaanisha nini, ili apewe kupata haki yake. Halo. Sasa, yani kote kote ni hivyo hivyo, hata huku. Na wengi ndivyo walivyofanya. Pale katikati ilipita lile wimbi kubwa la waimbaji wetu wa Injili, kwa sababu walishaweka Injili ni sehemu ya maisha. Wakakutana na maproducer, na kipindi kile maproducer waliokoka walikuwa hakuna. Na sisi wimbo wa kwanza tulienda kurekodi Dar es Salaam ni wa dini ya pili. Kwa hiyo ni wa imani ile tu. Tunahitaji CD, hatuna kwingine kule. Kwa hiyo na hao walikuwa katika mtego, na wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kupewa kipaumbele. Huwezi kuteseka we hivi, we ilikuwa hivi, iwe hivi. Wakajikuta wamebaki na uimbaji, Yesu amesha mwacha. Kwa sababu vijana wapo kwenye mtego mkubwa, ndio wenye nguvu ya kukimbia na kasi ya kazi za Ibilisi anazozifanya. Kama vivyo kwa upande wa pili, Mungu alivyowapenda vijana kuwatumia waende kwa kasi kwa kazi ya huduma yake. Kama vile huyu aliyenusurika kwenye gari, maanake ukimwona anapohubiri kwenye magari huko sasa nini, wazee huwezi kuwaona wanahubiri hivyo. Yeye anaweza kutoka hapa aende pale, mwingine yule anajitambulisha yeye anatembea nchi nzima kuhubiri. Kwa hiyo ni vijana ambao Mungu anapenda watumie kwa kasi. Kwa hiyo na Ibilisi anapenda awatumie kwa kasi ile ile. Kwa hiyo ni kundi linalogombaniwa kuliko sisi wahenga. Hatuna nguvu.
Za kukimbizana. Lakini vijana wana nguvu. Na ukikutana mwangaji kijana anawanga kwa kumaanisha sana. Na ukiona ni mwasherati anafanya kwa kumaanisha. Kama ni jambazi ndio wale wanaoua kwa haraka haraka, kwa sababu damu inachemka, anafanya kwa haraka. Ni makundi ambayo shetani anawatumia sana. Kwa hiyo tuwe macho sana. Haleluya. Na nisema siku moja, leo niseme kwamba vijana mjiangalie. Ndio kundi tunalotegemea kanisani, ndio la kuweza kulitangaza kanisa uzuri wake. Lakini Ibilisi ndiye anatumia vijana kuchafua kanisa. Muangalie sana, msitembeleane. Sio msichana kwa msichana, hapa namaanisha mvulana na msichana. Nilisikia upepo fulani, alafu na leo niongee. Haitakiwi kijana wa kiume kwenda mwenyewe kwa binti mchana mchana, iwe jioni au usiku, vyovyote. Unapoingia tu, yule umempa matumaini kwamba anataka kunichumbia, na kama kuna wazo wa kuchumbia, mwili unaanza kuumuka. Amekuja kufanya nini? Yeye wa kiume wake anakuja kunichumbia. Anaanza kuweka mazingira ya kwamba lolote laweza kutokea. Amekuja kufanya nini? Na vijana mpo mnaofanya hivyo. Halo? Mnaloga kanisa. Kuna watu wanaowaona wanapenda kuja kusali, wanasema nitaendeje kanisa hilo? Manake tunawajua kabisa ni kina fulani na kina fulani. Ndio wakati mwingine unaulizwa, kwani na fulani anasali kwenu? Anasema yeye anasali kwetu. Utaona hajasema. Ujue hapo kwa nini ameuliza. Na wewe uendelee kuuliza. Unakuwa kiguna njia tu. Hapa. Ni hali mbaya, tusifanye hivyo. Umeutoa mwili wako kwa huyo. Na kijana hali kadhalika, utakuwa umeutoa mwili wako kwa huyo, hujautoa kwa Bwana. Hapo utakuwa unauleta lakini hauna maana. Ulishautoa mahali. Msifanye hivyo. Mshike sana Yesu Kristo. Na wale wale niliosema msiogope kwamba ajira hakuna, ni za kugombaniwa. Kwa hiyo nisipokubali itakula kwangu, si nitatubu tu. Usidanganyike. Mungu azia kiwi. Utaliwa na kazi hupati. Uliza wale waliosema hebu nijirahisi kwa vijana, anaonekana ananipenda, anataka kunichumbia, akajirahisi, akatengeneza mazingira, wakaingia dhambi, waliolewa. Waulize. Halo? Wako humu. Mungu angesema uongo. Waliolewa? Hawakuolewa. Akachanja kwenda kuoa mwingine. Wewe si amesha kujua. Ndio maana inaitwa siri. Ni sehemu ya siri. Sasa wakisha kujua wawili watatu, manake sio siri. Halo? Ukiona hapo ulipokaa wamekujua wawili watatu wanne, hasa wa kike. Ya kidume haya sio na hapa motisha. Kwa sababu haya yanachagua. Sasa unaochaguliwa, kila anayetaka fulani alipita hapa. Akitaka huko kwanza, hey, umetaka pale? Unakumbuka fulani alipita hapa. Utasota. Unasikia? Maana wewe sio siri tena. Wengi wanakujua. Umeharibu soko.
Ukitaka uwe dhahabu mpaka mwisho, we wahangaike tu, wahangaike usiku, akija kwako fukuza, unaotakao mfukuza. Umekujaje peke yako? Unatafuta nini? Unataka kuniua? Toka! Atakupenda sana, atasema hapa hapa, na kesho anakuja, na kesho kutwa, kwa sababu umekwisha kuwa dhahabu. Sasa wadada wengi wameokoka, wengine ni wachanga. Hebu niwaambie, msikubali. Na vijana wengi wanakataliwa, akienda kuchumbia, huyo anakataa, anakataa. Wamejua. Wengine wamepata fununu zako, ulienda kwa fulani, ulienda kwa fulani. Sasa ana uhakika alitoka hivi hivi, asijakawa wa wengi. Kula msimamo wa kiume, kula msimamo, watajigonga gonga wenyewe tu. Wewe kama hujui kinachoendelea, kumbe wanaojigonga ndio unachagua mmoja wapo mwenye adabu, mwenye msimamo. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Niseme tena, usiogope wauao mwili, bali uwaogope wanaoua mwili. Na ndio hao wakina Shadrach na Meshach tuliosoma habari zake, hawakuogopa anayeua mwili. Maanake mfalme alikuwa anashughulika na mwili, lakini wao wakabezi kwa naye weza kuua roho na mwili kwa Mungu, wakawa salama. Hata kile mfalme alitaka kufanya hakikufanikiwa, akabaki tu kumtukuza. Ahimidiwe. Ni neno kubwa hilo, kumuhimidi Mungu. Ahimidiwe Mungu wa Shadrach, mfalme huyo, Shadrach, Meshach na Abednego. Ukienda kwa Daniel wakati ameshinda lile jaribu, yule akatangaza sasa watu wote, ndio somo la asubuhi mchungaji alilipitia hilo. Watu wote, natoa mbio na tangazo, asiwepo mtu wa kumcha Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Na huyo mtu akionekana anasema kinyume cha Mungu huyu, atafanywa ja. Ja ni nini? Ni shimo la mtu atafanya shimo la ma hatakumbukwa huyu katika ufalme wa yule mfalme. Hayo ni mambo makubwa. Haya, tumalizie na hilo andiko la Mathayo 10:28. Nimelisema habari zake. 10, Mathayo 10:28.
Yesu sura ya 10 mstari wa 28. Maandiko yanasema, msiogope wauao mwili wasiweze kuvitoa na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Yaani kwa maana hiyo nilikuwa nasema na wanafunzi na wengine wanaotegemea ajira na wengine walio katika hatari hizo, msiogope kukosa kazi wakati mnatakiwa mtoe rushwa ya ngono kwa namna yote, wa kiume wa kike. Wewe utafikiri unajifanikisha kwa ajili ya kujihami. Hayo ni mambo ya mwili tu. Kwa hiyo kubali. Mungu hawezi kukuacha ufe na njaa ukose kazi wakati umesoma. Kazi zipo. Asipokupa ya ofisini, ipo utakayojiajiri na kuajiri wengine. Ila kwa kuwa tuna shaka na huyu Mungu, hatumwamini kama hao walivyomwamini Mungu wao, wakasema ujue hatukubali. Mungu wetu twajua aweza, na ndivyo utakavyoweza kuipata. Haleluya. Ni kazi tu zimefichwa katika ulimwengu, zipo zinangojea wateule, zipo. Ila inategemea unaona nini. Unaona kushindwa, unaona ajira hakuna, kile unachokiona ndio unachopokea. Unaingia kwenye mkato. Usifanye dhambi kwa makusudi eti Mungu ni wa rehema atanirehemu. Hurudi. Na alivyo Ibilisi atakung'ang'ania huyo bosi mpaka itajulikana. Anaanza kukuzomea na yule bosi atakuchukia kuliko mtu mwingine yote. Kazi umekosa, Yesu umemkosa, unabaki kuugulia.
Usifanye hivyo. Hata sielewi kwa nini narudi kwa wasomi, lakini mimi nimemaliza.